Mtazamaji wa Dr. Mandai TV, karibu katika sehemu pekee hapa kupitia Dr. Mandai TV unaweza kujifunza ama kujua vitu kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, Info Update ambaye nakupa update mbalimbali. Hatua za wasiwasi zinaweza kuambatana na upungufu wa kiwango cha sukari katika neuron. Neuron huhitaji kupata sukari na oksijeni mara kwa mara, na wakati kimojawapo kati ya hivyo kikipungua, matokeo yake ni kukosa utulivu, hofu ama wasiwasi. Wasiwasi hii inaweza kumpelekea mtu akafikia hatua mbaya, pengine akataka kujinyonga ama kukata tamaa ya maisha. Lakini leo nataka kukwambia ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukaweka utulivu ama wasiwasi usiwepo kwa kutumia vyakula tu vya asili. Cha kufanya, uwe na ndizi ndogo mbili, kikombe kimoja cha strawberry, vijiko vikubwa vinne vya maziwa ya nazi, vijiko vikubwa viwili vya kiini cha ngano, vijiko vikubwa viwili vya asali, kikombe kimoja cha maziwa ya shayiri. Elewa? Na kama una basi mbadala wake ni maziwa ya soya. Kwa hiyo ukiwa navyo hivyo unaweza ukawa na utulivu na afya njema zaidi. Lakini cha kufanya, maandalizi yake ni kama ifuatavyo: weka viambatano vyote katika blender, changanya upate mchanganyiko mzito wa rojorojo, then anza kutumia. Kufanya hivyo unaweza kuwa na afya nzuri ama hali nzuri zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, Info Update ambaye nakupa update mbalimbali. Kwa kuwa hicho nilichokutajia kinakuwa kinaleta mambo kadha. Cha kwanza, huleta utulivu, huchochea utendaji kazi katika mwili wa binadamu, pia inaongeza lishe. So ukifanya hivyo mambo yatakuwa vizuri na utakuwa na afya bora zaidi. Na kupitia hapa Dr. Mandai TV tunajifunza kwa pamoja na tunajua vitu kwa kina zaidi.